Hii mawig, madera, what is going on?
Usinikosee heshima. Hivi ndo mi huvaa.
Eh, ati mimi sikukosea heshima.
Navaanga hivi.
Na si uongee venye unaongeanga normal. What is going on?
Sinaongeanga hivyo.
Kwani leo umekunywa uji moto ukachomeka koo ama nini? What is going on? Can you talk like you always talk?
Mi naongeanga hivyo.
Atupime mongo tu wewe.
My friend, nimeshtuka. What is going I have never seen you like this. Huh? Mpaka unafanya my heartbeat is beating. What is going on?
Hatujaipatana.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Mm.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa uko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakubaliwa kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tu sema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah. Ndani ya studio leo niko na Susan Mbula. Yeah. And like guys, vile nilipromise sitafanya any other video kabla, not unless wakuje wote wawili hapa. So now Susan after kukuja kwa stu, nilikuwa before come nilikuwa nimepigia Abdalla simu, nikamwambia, nikamuomba akuje na Tracy na akaniambia watakuja na yeye. Although sikumwambia Suzy ako wapi, it was like a surprise. I just want to surprise the other team. Susan, you said you are ready to meet your lookalike.
Mm. Yeah.
Hey, aki pia mimi nitashtuka.
Mm.
Eh? Uko aje lakini?
Niko poa.
Tangu tuachane hapa labda na mama yako aliacha kama amenikasirikia. Ameacha kunikasirikia?
Yeah, aliacha.
Kweli?
Mm.
Aje sijaona amenipigia simu. Si angenipigia simu. Kuna time nilimcall hakuchukua after ametoka hapa. Ama hiyo time bado
Alikuwa busy. She was busy.
she was busy ama bado alikuwa na hasira.
She was busy.
Kweli?
Mm.
So now tell me more about Susan.
Mm. Today I'm a mother.
Your mother, yeah, I know that.
Mm.
Uh-huh.
Niko na mtoto msichana anaitwa Keisha.
Keisha.
7 months.
7 months.
Mm.
Oh, wow.
I'm proud to be a mother.
But that one najua, nataka acha nikujue zaidi. Yeah. Hadi leo nacheka. Hi, yeah. You're so different today. But it's huh? Unajua nimezoea.
Mm.
Sitasema the other girl ama the other character, wacha ninyamaze kwa sababu since Abdalla atakuja na uko ready kumeet, ni sawa. But Tracy, Suzy. Unajua you guys manze mna okay. Unajua saa ingine hata nashindwa na kulala nikijaribu kupiga hesabu. Tangu mimi nianze hii kazi yangu sijaijipata kwa kibarua. Si ngumu, sitasema ni ngumu lakini tricky. So leo hata Abdalla aseme Tracy ameenda kulala wapi ama ako wapi, tutaenda na wewe.
Mm, mi nataka kumuona.
So
Nione kaa tunafanana hivi. Juu watu wananiconfuse sana, wananiita Tracy.
Kuna mmoja ashai kuambia kitu kaudhika?
Eh, aliniambia niachane na mali ya wenyewe. Sasa mimi sijui, sielewi.
Okay, ilikuwa aje?
Sasa ni waliniita, aliniita, alikuwanga mama. Kaniita Tracy. Nikajifanya tu sikusikia. Kaniita tena. Akatuma watu waniite. Sasa venye nilienda akaniambia niachane na mali ya wenyewe.
Ulikuwa kwa barabara?
Tracy. Eh, nilikuwa kwa barabara. Nilikuwa naenda job.
Hey. Okay. Aha. Pole kwa hiyo kama wewe yenyewe si Tracy.
Mimi si Tracy.
Ndio maana nilikwambia mimi ningetamani sana ile siku ni kung'oa hizo vitu lakini singeweza. Unaona? Kwa sababu siwezi taka kuinsult mtu. Unaona? Otherwise, wacha tungoje Abdalla tuone kama atafika ama hatafika, kwa sababu unajua Abdalla naye since wewe ushikutana na Abdalla mahali?
Simjui.
Mjai ataongea na simu.
Mm.
Mamu wako amejai kitu kama labda akaanza kujiuliza maswali kwa kulingana na hizo mavideo zingine anasikia za Tracy zenye haelewi Tracy ni nani na Abdalla ni nani. We, okay. Bro, unaonaje?
Ai, si Abdalla anakam na Tracy.
Oh.
Si anafaa kukam.
Eh? Acha tungoje. So umeniambia more about you. Okay, unafanya nini na nini na nini hapa nje? Nieleze kukuhusu. Labda naweza taka kujua. Hmm?
Au mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu?
Nimemaliza shule 2019. Nilikuwa nasomea Mtagoni.
Okay. 2019 wewe ni mwalimu? Hapana. Bado au hujamaliza ama au nini PTA.
Mm.
Okay.
Mm.
Ah, hiyo ni mzuri. Umeoleka?
Sijaoleka.
Okay. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Ah, zaidi maybe nikujue. Ama uniulize mimi unijue basi tukingoja your friend ama my friend, acha akuwe my friend.
Eh, hadi mimi sikujui.
Ah, wewe unijui nini?
Mimi nakujua tu ka director.
Mhm. Hivyo tu, si inafaa hivyo tu nijue hivyo ama nataka nini?
Hivyo tu. Saa wewe unataka kujua more about me na wewe hutaki nijue.
Ah, mimi nataka kujua more about you kwa sababu ya venye mambo inanipeleka kukuhusu ama kuhusu mwenzako ambaye mnafanana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa si ati niko na ubaya sana. Hmm? Naona leo hata venye naongea mimi sikushuku leo kwa sababu nangoja mwenzako. Hmm? Lakini asipofika hivi, uadui unaanza.
Mm.
I promise. Hmm?
Si ati umesema anaitwa aje?
Nani?
Huyo kijana, ni kijana ama ni bwana wenyewe?
Abdalla. Abdalla.
Eh, si amekwambia anakuja na yeye?
Mm. Mm.
Si wacha wakuje tujuane haki. Mimi nataka kumuona.
So pale shule ukisomesha, hujaulizwa anything kuhusu Tracy maybe ama nini?
Mm.
Ama hakuna mtu anashaiona hiyo story?
Walimu wenzangu ndo wameniuliza hivyo. Lakini mi niliwaambia wananifananisha.
Mm.
Nafanya kunifananisha.
Unajua Tracy ako na tabia ingine, hata nikipeleka mwanafunzi wangu shuleni nipatane na yeye ndio mwalimu. Ah, na report hiyo shule. Hmm? Anapeleka mbio yani design ingine noma. So hakuna mwanafunzi ashai kuita pale Tracy ama bado hajajua?
Bado hawajajua, ni walimu tu wenzangu ndo waliniuliza.
Na after kukuuliza ukaambia.
Nikamwambia tu director ananifananisha na msichana.
Na wakaamini? Ama
Sasa si wananijua.
okay.
Mm.
Hiyo ni mzuri, unajua once usha make jina mahali na they see another character ama another person mwenye anaingia na character ama wewe mtu mwenye anajifanya, sielewi hata vile nasema, lakini someone akitumia jina yako vibaya lazima wakuwe washangae, is it true? Unaona? Hebu bro, si unyamazishe hiyo nini? Tafadhali.
So guys, niko na client amekuja hapa, ako na mtoto mdogo na sasa huyo tena ni time. Yeah. Kata. Amenyamaza. Yeah, so niko na client amekuja hapa, ako na mtoto mdogo. Tutatuelewa tu kwa sababu it's all about, yani, I don't know why. Hey, kiongozi.